Pole kwa yale ambayo uliyapitia.
Ah, asante.
Yeah. Of course, ni changamoto ambazo wengi wamewahi kuzikiri. Nimewahi kumwona Rosaria akisema, nimewahi
Vanessa Mdee, yes.
kuona hata wengine ambao sio maarufu wamekuwa wakizipitia. Vipi, unaendeleaje kwa sasa na namna ambavyo umeweza kupambana na hiyo hali baada ya kujitambua kwamba uko nayo?
Ah, kwanza niko salama na pia nasema kwa yote anayepitia hili msimpe pole, mpeni hongera. Kwa sababu kitu kinachowatesa watu wengine mpaka wanafikia maamuzi magumu ya kuingia kwenye madawa ya kulevya, kuingia kwenye mambo ya uasherati, naomba nifunge maneno, kuingia kwenye sehemu mbaya mbaya, ni kwa sababu hawasemi, hawaongei. Kwa hiyo sisi tuko sawa, tunaendelea na mapambano. Nimeshare na kuna watu wanapitia haya mambo na wapo wengi sana. Ni just tu hawana courage ya kuongea, lakini wako wengi wanaopitia vitu kama hivi Vido.
Ukiwa msanii na kioo cha jamii, inaweza kukupa fursa ya kutumia labda kuongea nao kwa lengo la kuwasaidia ili na wenyewe waweze kuwa sawa kama sasa hivi ambavyo wewe uko.
Ya, nafikiria hivyo kwa sababu pia nimeona kumbe ni wengi kuliko nilivyokuwa nafikiria, na pia kuna wasanii ambao pia wameshare wanayopitia na mimi. Kwa hiyo sasa siwezi kuwataja kwa sababu wao wenyewe hawajawa tayari kuyasema yao wenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikawasemelea. Kwa hiyo naona kuna uhitaji. Ni wanawake wengi sana ambao wamepitia baada ya kujifungua wamepata na hii hali ya postmortem hii. Wako wengi sana na nahisi wanahitaji msaada. Hawana mtu wa kuongea au mtu wa kuambia bwana it's okay not to be okay. Bwana hii ni jambo la kawaida, mbona watu wanaumwa malaria wanasema bwana. Alafu pia kuna kitu kingine, unaweza ukapitia hii hali ukiwa hujui. Kwa hiyo pia kunatakiwa watu waelimishwe kuhusu hili swala. So I'm thinking about that. Yeah.
Okay, utatumia namna gani sasa?
Ngoja tumalize kikao. Ngoja tumalize kikao alafu tutajua the progress. God is well, tutajua na amini tutapata njia jinsi gani tunaweza tukawagusa wote, kwa sababu wanawake wanahitaji msaada brother. Mnaweza mkasema wanawake wamebadilika, wanawake mashetani. Hapana, sio mashetani. They are passing a lot of things and then they don't have a room to speak it up.
Wewe taharuki yake ilikuwaje? Nataka nijue baada ya kushare vile taharuki yake ilikuwaje, ndugu, marafiki na watu wengine.
Mimi nilikuwa nikiwaeleza, lakini the thing about wachekeshaji ukiongea kitu they are not taking you serious. Mimi nilikuwa nikiongea alisema watu, ah, bwana we Pili nawe. Ah, bwana we Pili wewe umepotezaje kumbukumbu? Kwa hiyo walikuwa wanachukua kwa sababu ya kazi yangu, lakini now they understand. Nashukuru Mungu, matokeo ni mazuri na nimekutana na wahanga wenzangu na mimi niko safi kulingana na nilivyo speak up. Kuna vitu vingi nimevipata, namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais kutuma watu wake. Nilipatikana nikakamatwa nikawekwa sawa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali yangu.
Kweli? Kweli kuna watu wa rais walitumwa.
Haki ya Mungu nikwambie tu, sikutarajia. Nilitafutwa nilipotafutwa mpaka nikapatikana na mambo yakawa sawa. Mengine unajua ni protocol, huwezi kuyaongea, lakini all is well. And tunafikiria kuwashika hawa wamama.
Na kuna muda ulisema nilikuwa chizi, ile chizi iliwashtua watu. Sasa tunamwona anafanya kazi zake chizi vipi? Unatamani kuokota makopo ama ulikuwa unataka kupiga watu ama uchizi wa namna gani kutoka barabarani bila nguo ama vipi?
Hayo ni mambo sasa ya kiudoka, ya kiusaikolojia, ya kiuprofessional, ndio utajua wewe uchizi wa namna gani. Sio watu wanahisi kwamba ni uchizi wa makopo, wa kushika makopo. No, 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 no. Watu wanahisi sijui mapenzi. Ah, mi mapenzi, mi sio mapenzi. Shamaliza kwenye swala la mapenzi, ni mtu mwenye familia, mahusiano ambayo yako stable. Kwa hiyo hizi mambo haya wasikimbilie kwenye mapenzi. Nahisi kunahitajika elimu, watu waelewe kuhusu hili swala. It's very serious.
Okay, na kwenye upande huo huo kwenye niliongea na Nandy. Nandy akaniambia pamoja na yote hata ile hali wakati unapata watoto hakukuwa na ndugu wa karibu kama vile ambavyo yani labda ulitegemea au ilitegemewa. Yani mfano kama yeye alitaka kupitia kitu cha namna hiyo, yani alikuwa anakipitia hiyo depression
Kapitia, kapitia. Nandy ndiye naye kapitia.
ila kwa sababu alikuwa na ndugu wa karibu, mama yake na ndugu zake, ilimfariji kidogo, so ikawa anaenda sawa. Wewe ni kweli ni kwamba kutokuwa na ndugu karibu kama ambavyo ilivyokuwa kwake na imekuwa ni sababu?
Hapana. Na anavyosema ni ndugu, ni mama yangu tu, na hiyo iko wazi tu. Mama yangu aliniambia, bro, mtoto wa kwanza nimekufundisha kuogesha na kulea. Mtoto wa pili mama unajua kuendelea. Of which is true. Mimi ndo najua mustakabali wa maisha yangu. Mimi ndo naikuwa na watoto. Kwa nini nitese watu wengine? Kwa nini muite mama yangu aache kazi zake tuanze kung'ang'ana?
Una Ndugu zako wengine, kaka na dada ambao tumbo moja,
Nao na walikuwepo. Na kaka na dada walikuwepo, walikuja na ndugu, niko sawa. Shida watu hawajui hiyo kitu, usipoitoa moyoni tunaweza tukawa hapa tunacheka wote tuko sawa, lakini mtu mmoja hapo anapitia. Hapa Tanzania kwenye 10, 7 wagonjwa, watatu tu ndo tena aste aste, ila 7 wagonjwa. Wewe mwenyewe unaweza ukawa hauko sawa.
Kiakili eh?
Sema hujui, kuna jinsi hujui, unaona na msongo wa mawazo hivyo.
Kumbe ni afya ya akili.
Afya ya akili, kajicheki, talk to people bro. Naongea na watu wenzako, talk to people.
Haijafika kwenye ile danger ya kusema labda utaenda Mirembe au pale Muhimbili au wapi.
Kufanya nini yani
Yaani haijafika kwenye ile hatari athari hizo.
wewe unaonaje? Mbona mnanitafuta maneno lakini bwana, mimi naenda kwenye kikao.